Unaweza kufanikiwa kama ukiweza kusema I can, I must, I will.
Mtazamaji wa Geita TV, karibu kwenye kipindi hiki kinachomzungumzia Reginald Mengi. Hapa tupo katika wilaya ya Chato. Reginald Mengi alikuwa ni mwenyekiti wa vyombo vya habari hapa nchini, na Reginald Mengi ndiye mwanzilishi wa vyombo vya habari, ambaye ndo alikuwa mwanzilishi wa kwanza kabisa kuanzisha chombo cha habari cha ITV pamoja na Radio 1. Na leo Reginald Mengi amekutwa mauti, lakini pia wananchi wana maoni gani kuhusu Reginald Mengi? Karibu tuwasikilize wananchi wanazungumzaje.
Majina yangu Mama Salma, duka la ujenzi. Ninamfahamu vipi Mengi? Kwa kweli Mengi mimi nimemfahamu toka nilivyokuwa binti, na maana nimeolewa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyolewa niliishi Mlimani pale chuo kikuu. Nilikuwa napenda sana, yani wakati huo sasa ndo vyombo vya habari ITV, Radio 1, haswa Radio 1, ITV, yani ndo vimeanza sasa. Yani nafikiri tuliokuwa wengi tulikuwa tunapenda sana kufuatilia vyombo vyake hivyo. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tukikutana naye jinsi anavyohamasisha, japo nilikuwa binti, anahamasisha watu, kina mama watengeneze vikundi, akina mama wasibaki nyuma. Lakini pia nitamkumbuka Mengi. Kitu kingine ambacho kinanifanya nasikitika sana ni tajiri ambaye ni kama wapo kwa kweli ni wachache, lakini mimi najifunza kutoka kwa Mengi. Ni tajiri ambaye hataki kubagua maskini, hapendi maskini au mlemavu ajiite kwamba ni mlemavu, hata kama ni mlemavu basi ajikubali. Laiti ningekuwa Dar es Salaam, nilipaswa niwe uwanja wa ndege kumpokea Mengi, sababu tumepoteza tajiri, lakini ni kiongozi, ni mhamasishaji na anafundisha. Kwa hiyo tumepoteza mwalimu ambaye tajiri ana huruma, yani kwa kweli tumepoteza mambo mengi kutoka kwake. Kwa hiyo hata kama ni mimi ningekuwa Dar es Salaam, nilipaswa niwe uwanja wa ndege nampokea, pamoja na kwamba anarudi ameshalala mauti.
Kwa majina naitwa Aleni Poa Imba. Tukimzungumzia Bwana Mengi ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye amejaribu kuipaisha Tanzania kiuchumi, lakini ni mtu ambaye alikuwa hana ubaguzi katika jamii na ni mtu ambaye amesaidia watu wengi tofauti tofauti. Tukiangalia vyombo vyake vya habari, ile ITV, tukiangalia East Africa TV, ni vyombo ambavyo vilikuwa havina ubaguzi kwa Watanzania wote, lakini amegusa nyanja mbalimbali kama michezo, mchezo wa ngumi, mchezo mpira wa miguu, na mtu yule ameweza kuishi katika kile alichokuwa anakiamini na kuwashauri watu wote kwa kuwasaidia na kuhakikisha kwamba wanapata nafasi kama yeye aliyokuwepo nayo. Kwa mfano aliweza kukaa na vilema na akawaambia wale watu wasikubali kuitwa kilema hata siku moja, kwa sababu ule ulema unaweza ukampata mtu yoyote kwa mazingira yoyote yale. Kwa Bwana Mengi kwa kweli tutamkumbuka kwa mambo mengi katika kizazi hiki na vizazi vinavyokuja.
Kwa jina naitwa Ezekiel Katani Sakui, ni mwenyeji wa hapa Chato wilayani. Kwa jina naitwa Ezekiel Katani Sakui, na mengi ya kuongeleka. Kikubwa kabisa ni mzee alikuwa kipenzi cha watu wengi. Alikuwa ni mzee ambaye habagui kabila wala dini wala rangi. Kwa kweli ni mzee ambaye ana historia ya kipekee kabisa, ambaye kwa wazee wengine au watu wenye hela kama Mengi anatakiwa wawe na mfano wa kuiga kama yeye, kwani kwa sisi vijana tunachipukia kutafuta maisha ametufundisha mengi sana juu yake, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ukienda una shida zako anakusaidia. Tumeona vitu watu amesaidia watu wengi katika vipindi mbalimbali, michezo, wasanii, wajasiriamali. Kwa kweli ni mzee, mimi kwa binafsi nilimtokea kumpenda sana, kwa sababu japo sikuweza kuona naye ana kwa ana, lakini katika kumwangalia vipindi vyake basi unaona moja kwa moja kwamba ni mzee ambaye ni kipenzi cha watu.
Kwa majina naitwa Alois Mwalwanda Ladislausi. Mimi namfahamu Mzee Mengi kwanza kabisa kwa kitu kimoja. Alikuwa ni mtu anahamasisha mazingira. Kwa mfano alituhamasisha kama kupanda miti. Vile vile namfahamu Mengi kwa kutoa kwa mchango wake katika taifa hili pale alipokuwa akiwasaidia vilema. Kwa kweli tutamkumbuka Mzee Mengi kwa mambo mengi sana.
Hata timu yetu ya taifa alijaribu kuisapoti. Mzee Mengi amegusa familia za aina tofauti tofauti. Tunapomzungumzia Mengi tunazungumzia uchumi wa Tanzania. Kwa kweli tunasikitika sana, tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni muhimu na mtu makini sana katika taifa hili.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Pasco Msa, Geita TV.